Ni nini? Ni nini umejikunja na umejishika tu hivyo? Wewe ni mgonjwa?
Hapana, si mimi niko tu sawa.
Hapana mama. Mama, nini? Ukuangi hivyo. Ukijikunja tu hivyo na unyamaze, kuna kitu inakwanga inakusumbua akili.
Ah, ni mambo tu na shule ndo inanikula akili, najaribu kufikiria, nashikako 1 na wacha 2, nashika 2 na wacha 3, nashika 3 na ruti 1, lakini pato sioni ikishika mita.
Ai, mama hapo umenichanganya. Tunashika 1, unaacha 2, unashika sijui mara 3, unarudi 1. Ai, mama kwa nini nini?
Wewe pia ndio ushiki rata. Na vile unashindanga kusema ati mimi ndio sishikangi rata. Yaani namaanisha vile unarudi shule, vitu zenye walikuandikia ndo zinanipatia yako hapa sikireto. Niko na sikireto mingi sana.
Sikireto?
Yaani umesikia nimesema nini? Si nimesema nakulwa na sikireto kwa akili.
Mama stress. Sema stress mama. Sio ati nini sikireto.
Hiyo yenye umesema hiyo situ nini? Ah, hiyo yenye umesema inanimaliza.
Na mama, sini tu vitu kidogo zenye waliandika.
Wewe kwako ni kitoko kwa sababu hujui vile pesa zinaumisanga watu akili. Hizi vitu zote zenye wameandika hapa, unadhani zitanunuliwa na mawe ama makaratasi?
Borako tu mama. Mimi niende na kila kitu yenye ticha alisema.
Wacha kunipanda kwa akili wewe. Wewe unadhani pesa zinaokotwanga? Sasa wakiandika hapa ati come with 10 tissues. 10 tissues na hapa kwa nyumba tunatumianga tishu moja karibu mwezi mzima. Unaniambia ati unaenda kwa shule na tishu 10. Eh? Mara wanaandika 12 manila papers. Upeleke wapi manila papers 12? Kwani mnaenda kufungua workshop?
Ai mama. Mama wewe saa ingine pia unapendanga tu kucomplain.
Na complain iko kitu yenye na make iko sense. Hata hao walimu wenyu wanafako kufikiria. Manila paper 12 tamu msimu na muko watoto karibu 70 kwa klasi moja. Mupeleke manila 12 kila mtoto. Hiyo si ni karibu manila karibu 800 huko. Eh? Munataka kufungua biashara manila paper kwa shule badala ya kusoma.
Mama, shauri yako. Wewe peleka tu hizo zenye unasema hata kama ni moja. Na borake nikifukuzwa, mimi najirudisha tu hapa home.
Eh? Na si unarudi? Kwani ulikuwako unataka kujirudisha kwa toilet? Onako huyu mtoto.